Kama kawaida, leo safari yetu tunaenda CN Tower. Nataka nikaonesha CN Tower. CN Tower kuna vitu gani? Kaa pamoja na mimi katika hii video, usitoke hapo pamoja na mimi. Mimi mwenyewe nafurahi kwenda CN Tower. Nataka nikaoneshe mambo mengi sana mtakayokuta kule. Gari yetu haishafika hapa, twende pamoja mje mkaone CN Tower ikoje. Watu wengi wanajiuliza
Jesus, man, Jesus will change your life.
hivyo hivyo. Kuna vitu vingi nimesikia kuhusu CN Tower na naamini hii trip yangu pia mimi mwenyewe kuna vitu naenda kujifunza. So CN Tower ina maajabu gani? Imechukua muda gani kujengwa? Kwa nini CN Tower? Mambo kibao kama hayo yote mtajifunza siku ya leo ambayo naenda kuwaonesha maajabu yake. Kwa nini lazima ukija Toronto ufike CN Tower? Yaani hiyo CN Tower imeonekana kwenye movie zaidi ya 10 ambazo nazijua mimi hapa. Kwa hiyo sasa ni sehemu ambayo hata mimi nipo excited kwenda kuiona. So kaa pamoja na mimi katika video hii tukiwa tunaenda huko CN Tower, na pia kuna mambo mengi sana ambayo utajifunza katika hii video. Usisahau kushare, kusubscribe na kulike Diasporatz kama kawaida. So kuhusu CN Tower, CN Tower mara ya kwanza ni jengo ambalo lilijengwa na watu 1400. Zaidi ya watu 1400 walijenga hilo jengo kwa kipindi cha miaka miwili wakifanya kazi usiku na mchana. Maajabu yake ni hayo, moja ya maajabu yake. Maajabu ya pili, hili jengo lilijengwa na shirika la reli, ndio walifadhili ujengaji wa hili jengo, na lilifunguliwa rasmi mwezi wa 6 tarehe 26 mwaka wa 1976. Kwa mpaka sasa hivi hili jengo lina miaka 51 tangu kufunguliwa kwake. Inasemekana kwamba kwa muda ambao limekuwepo hili jengo tayari lisharudisha gharama zilizolijenga pamoja na faida zilizojenga. Pasenti kubwa ya watu waliojenga hili jengo ni watu ambao walikuja kama wageni, ama unaweza ukasema immigrants, ndio waliojenga hiyo CN Tower. Kuna mambo mengi sana ya kujifunza katika hivi vitu, na naamini hata sisi Tanzania siku moja itokee kipindi tuwe na majengo kama hayo ambayo yanaweza yakaa kama kivutio fulani, kwa sababu ukiangalia kama kwa Tanzania hatuna jengo refu pale. Hatuna jengo refu pale ambalo watu wanaweza wakatembea mile na mile, kwa sababu ukipanda juu ya CN Tower, ni kwa bahati mbaya hatujaweza kupanda leo kwa sababu tulikuwa tuna tickets ya kwenda huko juu, lakini ukipanda juu ya CN Tower unaweza ukaona umbali wa kilomita 160. Kwa hiyo unaweza ukawa ukiwa juu ya CN Tower katika siku ambayo haina mawingu wala barafu, unaweza ukaona mpaka Niagara Falls, unaweza ukaiona. Hayo ndio maajabu ya hiyo CN Tower. Na baadhi ya vitu vingine nitakuwa naonyesha matreni yale ya zamani, Na vitu vingine nitawaonesha, kampuni iliyojenga hiyo CN Tower nitawaonesha. So hivi vyote ni vitu vya kuonesha kwamba Toronto kuna vitu vingi sana vya kuona, vitu vingi vya kujifunza, kuna vitu vingi vya kuangalia. Karibuni Toronto, msikose, msijisikie vibaya ama katika maisha yako, yani jitahidi, kuna sehemu ambazo utakiwa uende, moja hapo ni Toronto. Keep watching us, tutakuletea pia trip ya Niagara Falls ambayo tutaenda Niagara Falls, tutaonesha mambo mbalimbali ya Niagara, tutaonesha mambo mengi zaidi, mtajifunza nini tunachokifanya huku, vitu gani. Hii ni moja ya treni za zamani zile, moja ya zile treni za zamani ambazo zilikuwepo miaka na miaka haifanyi tena kazi. Walete huku tuoneshe na nyingine. Kwa hiyo nyingine hii hapa. Yaani hizi ndio zile treni zilikuwa zinafanya kazi hata kabla hatujapata uhuru hizi. Zamani sana, zamani sana. Sisi bado Afrika tunatembea uchi, wenzetu wana treni tayari, bunge zimeshaanza kukaa, yaani kila kitu kipya, maendeleo washaanza kuyaona wenyewe. Wapeleke waangalie na hizi treni nyingine. Unaona kama hii hapa ilijengwa 1929 to serve the steam locomotive of its passenger trains using nearby Union stations. Hii hapa ni 1929 ndio ilijengwa hii hapa. Hiyo. Hebu onyesha na CN Tower. Unaweza kuja kuonyesha CN Tower hiyo hapa. Wasije kapata kizunguzungu. Na ubaya kwamba hawaturuhusu kuingia ndani ya hizi train. Kwa tutakuwa tunakuja zote hizo nyingine tutaenda kuziangalia sana, mtajua tu wenyewe. Mimi tunapenda kuwashukuru wote ambao mmekuwa nasi katika video hii. Thank you so much. Tuko pamoja sana kama kawaida. Subscribe katika YouTube channel yetu Diaspora TZ na uendelee kujifunza mambo mengi zaidi. Tunapokosea mnaturekebisha, matatizo yetu tuambieni, mazuri yetu yasambazeni.